Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Naitwa Peter Mdidi. Nilichukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Mvomero, lakini pia nilichukua fomu ya kugombea udiwani kata ya Embeti. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 23 nilipoanza kupata taarifa ya kufuatiliwa kwangu kwamba kuna watu wanataka kuchukua fomu zile ambazo mimi nilikuwa nataka kurudisha na vitu kama hivyo. Usiku wa tarehe 25 kulikuwa na gari, usiku wa tarehe 24 kulikuwa na gari ambayo ilizunguka sana maeneo ya nyumbani. Na wao waliamini niko nyumbani, lakini mimi niliweza kutoka kwa kutumia mlango wa nyuma nikaondoka. Sasa asubuhi ya tarehe 25, ambayo ndio maelekezo ya chama taifa kwamba wagombea wote warudishe fomu siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 8. Mimi nilijiandaa na wanachama wanaoniunga mkono, wanaonisapoti. Tukakutana maeneo ya nyumbani pale majira ya saa 12, kwa sababu kulikuwa na viashiria vyote vya watu kutaka kunipokonya fomu. Lakini wenzangu walipokuwa wamefika na mimi niliweza kutoka ndani, tukawa tuko tayari kwenda kurudisha fomu. Sasa kwa sababu nilikuwa na fomu mbili, fomu ya udiwani na fomu ya ubunge. La kwanza tulikubaliana nirudishe fomu ya udiwani kwenye ofisi ya kata ya Embeti, lakini cha pili tukitoka hapo tuunganishe moja kwa moja twende wilayani kwa maana ya kurudisha fomu kwenye ofisi ya msimamizi mkuu wa uchaguzi kwa mkurugenzi, kwa maana fomu ya ubunge. Tulitoka vizuri kabisa. Lakini kwa sababu hali ilikuwa ni hatari sana na viashiria vyote vya kutaka kupokonywa fomu na kufanyiwa uhalifu, nilimpigia OCD wa Mvomero. Nikampigia OCD, nikamweleza mashaka yangu, lakini OCD alinijibu tu akanambia hamna tatizo, wewe toka hapo na msafara njoo, cha msingi angalieni tu sheria za barabarani, lakini hakuna hivyo vitisho vya kwamba utapokonywa fomu, utafanyaje, utafanyiwa uhalifu au utatekwa, hakuna. Niliendelea kuonyesha mashaka yangu kwa OCD. Yeye akanambia basi atamtaarifu OCS, kwa maana ya mkuu wa kituo cha polisi cha Mkindo. Basi mimi nikawa nimemwelewa, na kwa sababu alinihakikishia kutakuwa hakuna shida hiyo, mimi nikatoka na msafara wangu tukawa tunaondoka. Tulifika vizuri kwenye ofisi ya kata Embeti, lakini alitolewa maelekezo kwamba ofisini pale hawatakiwi kuwepo watu wengi. Kwa hiyo watu wangu wanachama wengine waliambiwa kuondoka, na kwa sababu nilikuwa niko tayari kutii sheria, basi wale wanachama niliwasihi wakaondoka wakawa mbali kidogo na ofisi. Mimi nikaingia ndani nikiwa na wenzangu watatu.
Katika ofisi zipi hizo sasa?
Ofisi za kata, ofisi ya kata kwa maana ya kwanza kurudisha fomu ya udiwani. Lakini wakati huo nikawa niko na fomu ya udiwani, niko na fomu ya ubunge. Sasa wakati niko ofisini nimeshakabidhi fomu, nilikuwa bado fomu namba 10 ya tamko, ambayo ile fomu ya tamko lazima uijaze pale wakati msimamizi msaidizi yupo. Kwa hiyo nimejaza fomu ya kwanza, nimejaza fomu ya pili, na jaza fomu ya tatu, zile fomu nataka nijaze zote nne. Nakamilisha kujaza fomu ya tatu, kidogo ikaja gari. Kuna gari fulani nyeupe ikaja, pick up Toyota. Hatukuwa na mashaka nayo kwa sababu mtendaji alisema hao watu ni wageni wangu. Kwa hiyo hatukuwa na mashaka hata kidogo. Na ni kweli wakati tuko pale mtendaji akatoka akaenda kuonana nao mara ya kwanza. Akaongea nao huko nje akarudi ndani. Mimi naendelea kujaza ile fomu. Lakini nilipoona sasa kuna kuingia na kutoka kunazidi, nikamwambia hizi fomu natakiwa nijaze mbele yenu. Leo msimamizi wa uchaguzi unatoka nje, mimi nikijaza hii fomu peke yangu mtaniambia kwamba nimejaza kinyume na utaratibu. Naomba mkae hapa niendelee kujaza fomu. Mtendaji akakaa. Wasimamizi walikuwa wawili, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Yule mmoja ambaye anaitwa Bwana Lusewa, namfahamu kwa jina moja tu la Lusewa, naye akatoka nje, akaenda kuonana nao watu. Akarudi. Yule mtendaji sasa ambaye naye ni msimamizi wa uchaguzi akatoka tena. Sasa nikamwambia mimi nitajazaje hizi fomu na wakati nyinyi mnatoka toka? Lakini wakati huo vitu muhimu vyote nilishakabidhi, nilikabidhi picha, nilikabidhi stakabadhi ya malipo, Ya fedha ya zamana nilikabidhi fomu namba 8C na waliikagua zote zikawa ziko safi. Ilibakia ile fomu tu ya tamko ambayo kila nitaka kujaza wanatoka. Aliporudi sasa mtendaji, kwa maana msimamizi msaidizi wa uchaguzi, akasema bwana, hao watu ni wageni wangu, lakini ni watu ambao wanashughulika na masuala ya michezo, kwa hiyo wanataka kuanzisha ligi ya mpira wa miguu, kwa hiyo tuendelee. Wakati anasema hivyo mtendaji anakaa tu chini, wale jamaa wawili wakaingia ndani. Sisi hatukuwa na mashaka, tulijua ni wageni wa mtendaji kwa sababu alishatuambia ni wageni wake. Walipofika, anaitwa Sharifa.
Mtendaji anaitwa nani? Sharifa
Sharifa Makomboka, kitu kama hicho, Sharifa Makomboka, na nafahamu jina lake tu la kwanza ni Sharifa. Wakati wale jamaa sasa walipoingia, ni kitendo cha haraka, ni watu ambao walikuwa wamejipanga, lakini inavyoonyesha ni mipango pia na wale wasimamizi wasaidizi wanaijua, kwa sababu walipoingia tu wakaninyanyua. Wale wenzangu wakati wanashangaa wafanye nini, wamepigwa na butwaa. Wale jamaa wakaninyanyua wakawa wananitoa nje ya ofisi sasa. Wakati huo wakapola na zile fomu ambazo mimi nilishaziweka mezani kwa mtendaji msaidizi, kwa msimamizi wa uchaguzi msaidizi. Lakini pia nilikuwa na fomu ya ubunge. Inavyoonekana walikuwa na taarifa nzima za kwangu. Kwa hiyo mmoja kati ya wale akachomoa ile fomu ya ubunge, ile bahasha ilikuwa na fomu za ubunge, akachomoa akaishika. Wengine sasa wakawa wamenikamata. Wenzangu wakawa wanajitahidi kwa sababu ilikuwa ni tukio la haraka, walifanikiwa wakanivuta hadi nje ya ofisi. Lengo lao waniingize kwenye gari. Niliweza kukataa. Tuliwazidi nguvu kwa kipindi kile.
Na muda huo ulikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 3. Saa 3 asubuhi, kati ya saa 3 saa 3:30 asubuhi. Sasa wakati wananisukuma, sisi tulidhani wako wale watu tu wawili waliokuja kutaka kuniteka na kuteka fomu. Ghafla kwenye ile gari wakatoka watu wengine. Sawa, ambayo yuko dereva na mtu mwingine akatoka, yule mwingine akaja akapola fomu. Wale jamaa wakaanza kutupiga.
Na pale nyinyi mlikuwa watu wangapi?
Pale sisi tulikuwa watu kama nilivyosema, nilienda na watu watatu nje ya mimi. Kwa hiyo tulikuwa jumla watu wanne. Nilikuwa na ndugu zangu wawili na katibu mwenezi wangu wa kata mmoja. Wale jamaa wako vizuri sana, inaonyesha ni watu wazoefu sana kwenye masuala ya kuteka na kupiga. Sasa yule mmoja alipochukua ile fomu akakimbia nayo kwenye gari, na mimi sikuwa tayari kuiacha ile fomu. Nikawa nimekimbilia ile fomu, nikafanikiwa kuishika ile fomu ili nitoke nayo kwenye gari. Sasa kumbe ilikuwa ni kosa baya sana. Wakati naingiza hivi kichwa nichukue ile fomu, mle ndani ya gari kulikuwa na mtu mwingine. Yule aliubana mlango kwa nguvu. Alipoubana nikapigwa sana hii maeneo ya kiuno. Nikapiga magoti wakati huu mwili mwingine uko ndani ya gari. Lakini nimezing'ang'ania zile fomu. Huku ndugu zangu na wakawa wanaendelea kupigwa nao jamaa. Hatimaye dereva akaamrishwa atoe gari. Dereva akawasha gari akawa anatoa. Kwa hiyo wakati dereva anaondoka na gari, mimi mwili wangu huu kuanzia kiuno kuja huku juu niko ndani ya gari, ila kuanzia kiuno huku miguu yote inaburuza chini. Nilikuwa katika wakati mgumu sana. Wakati gari inaondoka, wakafanikiwa wakadandia kwenye gari kwa kupitia kibini ya nyuma, mlango wa nyuma. Wakaingia, wakanishika mikono. Wakati naburuzika, wakaanza kunipiga. Wakapiga sana ngumi. Piga sana ngumi za kutosha. Niliburuzika almost umbali wa kama kilomita 4 kama sio 5. Kwa sababu niliburuzika kutoka Hembeti, miguu yangu ikawa inaendelea kuburuzika mpaka sehemu moja inaitwa Mvomero. Mvomero kabisa kule kijijini, ambao ndio njia kwa amepitia kuondoka. Kwa hiyo niliburuzika umbali mrefu sana. Nishukuru Mungu tu nilivaa viatu fulani hivi vikubwa na ni vigumu, kwa hiyo vile viatu vyote vilichunika. Kwa hiyo wakanipiga sana, lengo lao wanipandishe kwenye gari. Lakini nilikuwa na uwezo wa kuwadhibiti. Shida ni kwamba walikuwa wako wengi, kwa sababu ndani ya gari sasa jumla yao walikuwa wanne, dereva watano.
Nikaishiwa nguvu kwa sababu alikuwa amepiga sana usoni na kwenye kifua na kwenye mbavu, lakini wakati huo huku na bano na ule mlango, wakati huo gari iko spidi ya kutosha, miguu iko chini. Nilikata fahamu. Kwa pale nikawa sielewi kinachoendelea. Wale jamaa sijui ilikuwaje, lakini nilikuja kustuka nimewekwa katikati ya gari, yani ya siti, kwamba nipo katikati ya siti ya nyuma, huku kuna mtu, huku kuna mtu. Wamenifunga kwa kutumia mpira, wamenifunga miguu kwa kutumia mpira. Damu zinavuja sana. Lakini walinifunga macho kwa kutumia t-shirt yangu ya chama, wakaivua wakanifunga macho. Kwa hiyo nilistuka nipo katika maeneo hayo, lakini nilihisi gari ipo kwenye inatembea kwenye rough road, kwa sababu nilikuwa nahisi ule mtikisiko wa gari. Nikataka niongee, nijaribu kuongea nao, lakini nilishindwa kabisa kwa sababu nilikuwa sina uwezo. Wale jamaa
Na baada ya hapo sasa nini kiliendelea?
ya baada ya hapo wale jamaa wakawa nani wanaendelea kutokomea na mimi huku wanaendelea kunipiga. Hawakuwa tayari kuniona ninafahamu. Kwa sababu nikirudisha tu fahamu wanaendelea kunipiga. Walinipiga sana na walitumia pia na baadhi ya mbao, kuna mbao fulani hivi. Walipiga sana huu mguu wa ndani. Piga sana. Piga sana kwenye mbavu, piga sana usoni. Kwa hiyo nikakata tena fahamu. Nilikuja kustuka nikiwa nimefungwa, nimeachwa mwenyewe ndani ya gari. Fahamu ndio zikanirudia. Lakini nipo ndani ya gari nikaa nahisi nje kuna watu wanaongea na movement. Nilitaka nijaribu kupiga ule mlango. Wale jamaa waliposikia tu napiga mlango wakaja, wakaniweka tena katikati, wakanidhibiti. Wakasema lazima tukuue kwa sababu umetusumbua sana. Tulikuwa tunakuinda siku 3 mfululizo. Na sisi katika kupewa majukumu yetu hatujawahi kumuinda mtu siku 3. Tulikuja nyumbani mara 3 tukakukosa. Tulikuja kwa kigezo cha kuomba spana kwa ajili ya kutengenezea gari yetu tukakukosa. Lakini jana tarehe 24 tuliona kabisa huko ndani, baadaye ukatutoroka na pikipiki. Kwa hiyo lazima tukuue. Mimi nilikuwa sina, nikawauliza tu shida ni nini? Tatizo nini? Walijibu tu kiwepesi. Wakasema, wakanilegeza mipira. Walivyonilegeza mipira akanifunga kwa kamba ya kawaida. Sasa na mimi nilikuwa nataka nijue niko mazingira gani na hawa wanaopiga kelele wanaofanya mazoezi ni akina nani. Niliweza kuchekecha mikono, kamba kidogo ikalegea. Nikafanikiwa kunyanyua angalau kidogo ile t-shirt walionifunga nao usoni. Nikafanikiwa kuona wale wanaofanya mazoezi. Kiukweli hawakuwa wanajeshi kama vile nilikuwa nafikiria au polisi kama vile nilikuwa nafikiria. Ni vijana tu ambao wana umri kati ya miaka 27, 26 kushuka chini. Walikuwa wanafanya mazoezi. Ni mazoezi ya kijeshi.
Na baada ya hapo sasa nini kilitokea kwa maana ya wao kukuacha, walikuacha katika mazingira gani?
Yes. Wale jamaa kwa sababu inaonekana wao wenyewe walikuwa na hofu sana na uwepo wangu mimi kwenye gari, kwa sababu wakawa wanasema da, aisee kuna tension kubwa sana huko mtaani. Njia si, yani wakawa wana hofu hiyo. Kwa mimi waliniacha ndani ya gari nikiwa na mtu mwingine pembeni anayenilinda. Yule ambaye alikuwa anaonekana ni kiongozi wa msafara akashuka akawa anaongoza mazoezi, kwa sababu nilikuwa namsikia ile sauti yake. Lakini huyu aliyokaa pembeni yangu aliposhuka, nilipofanikiwa kunyanyua ile angalau kidogo nipate uwezo wa kuona, niliyaona mazingira kupitia ndani ya gari. Ni mazingira yana milima kidogo, lakini kwa mbali niliona shule ya msingi. Nikafanikiwa kupinduka kuona wale vijana na nikamuona yule ambaye aliniteka kule ofisi ya kata. Nikamuona naye anaongoza mazoezi. Sasa wakati niko ndani ya gari, wameniacha ndani ya gari. Kati ya waliokuwa wanafanya mazoezi wengine walikuwa wamechoka, walikuwa wadada wawili wamechoka. Wakaja wakakaa chini nje kwenye gari. Wakiwa wanaamini mimi nimepoteza fahamu. Walikuwa na wale vijana ambao walikuwa wameniteka wale watu, wakakaa nao nje wanapiga story. Katika story zao zilikuwa wanapiga, mmoja akasema, jamani, mnajua mboga mboga zote na karoti zote zinazotumika Morogoro zinatoka milima ile. Mimi sasa akili ikanijia kwamba hapa sipo Dodoma wala sipo Bahi, ila niko ndani ya Morogoro. Lakini Morogoro sehemu gani ndio sijui.
Kwa hiyo akili yangu na masikio yangu yakawa yako makini kusikiliza. Na huyo mmoja alikuwa anaongea, nilimsikia jina akiitwa anaitwa Janet. Walipokuwa anaendelea kuongea, nikagundua kwamba pale
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.